Kwa mujibu wa hati hiyo ya maelewano, bandari hiyo inatarajiwa kujumuisha bandari tofauti ikiwemo bandari ya makontena na mizigo mchanganyiko, bandari itakayohudumia meli za uvuvi, bandari ya mafuta na gesi, bandari ya kuhudumia mafuta na gesi asilia, chelezo pamoja na mji wa kisasa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshuhudia utiaji saini huo uliofanyika Ikulu jijini Zanzibar kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mamlaka ya Uwekezaji ya Oman. Kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, aliyesaini hati hiyo ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Amur Hamil Bakari, na kwa upande wa Mamlaka ya Uwekezaji ya Oman aliyesaini ni meneja mkuu wa kampuni hiyo Sheikh Mohammed Al-Tuqi ambaye ameongoza ujumbe kutoka mamlaka hiyo ya Oman. Mara tu baada ya utiaji saini wa hati hiyo ya maelewano, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa safari ya kuijenga Zanzibar imeanza.
Ni mategemeo yangu kwamba sasa tumeanza safari yetu ya maendeleo, na moja ya miradi ya kwanza kabisa kwa serikali ya awamu ya 8 utakuwa ni huu.
Aidha, amesema kuwa shughuli zote za biashara zikiwemo za usafiri na usafirishaji zitahamia Mangapwani na eneo la Malindi litabadilika, ambapo pia utalii wa Mji Mkongwe nao utabadilika.
Mandhari ya pale itabadilika kabisa, na kwa maana hiyo utalii wa Mji Mkongwe wote utabadilika kabisa. Ni mategemeo yetu kwamba mambo haya yatafanyika kwa haraka tunayokusudia, na kwamba Zanzibar sasa itakuwa ni kitovu si cha biashara peke yake, bali utalii pia.
Naye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Uwekezaji ya Oman, Sheikh Mohammed Al-Tuqi, ameeleza azma ya mamlaka hiyo kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutekeleza mpango huo.
We need speed, and we will be pushed from the president's side, I'm sure, from the minister's side, and from our own leadership. So we'll have to make some sacrifices and late night working in the next few weeks to get this thing off the ground.
Mapema, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Rahma Kasim Ali amesema kuwa ujenzi wa bandari unaotarajiwa kufanyika Mangapwani Bumbwini ni moja ya dhana sahihi ya kuimarisha uwekezaji na hatimaye kuleta matokeo bora kwa wananchi wa Zanzibar.
Ujenzi wa bandari uliotarajiwa kufanyika Mangapwani Bumbwini ni moja ya dhana sahihi ya kuimarisha uwekezaji na hatimaye kuleta matokeo bora kwa wananchi wa Zanzibar.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.